Ningesoma nikamaliza, ningependa kuwa mwanasheria.
Alikuwa na ndoto ya kuwa mwanasheria, lakini akajikuta akiupanda mchongoma wenye miba. Anyesi Ernest, binti mwenye umri wa miaka 18 sasa, analazimika kuwa mama baada ya kupata ujauzito akiwa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Mkabogo katika halmashauri ya wilaya Kigoma.
Kwanza nilipopata ujauzito nilikuwa form 3. Tukawa form 3 nikapata kijana. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu ndio nikabeba ujauzito. Mimi wazazi wangu walikuwa na nia ya kunisomesha kweli, na mimi nikawa na lengo la kusoma. Kwa bahati mbaya haya yakatokea.
Anyesi ni miongoni mwa watoto 9 wa mzee Ernest ambaye aliumizwa na hali hii iliyomkuta binti yake, lakini hana chaguo zaidi ya kukubaliana na msemo kwamba baya lako si jema la mwenzako.
Nilifadhaika sana. Mtihani ni mwaka huu. Sasa imemtokea hilo. Basi ni mapenzi ya Mungu, nikawa nimejiridhisha. Lakini walipotoka ndugu yangu, mimi hali ilikuwa mbaya kabisa kabisa kimawazo, nilifadhaika sana.
Hapa ni shuleni ambako Anyesi angekuwa mhitimu, lakini ameweka historia tofauti ya kufukuzwa.
Tule Mtembele alipimwa, lakini yeye amepatikana baada ya mwezi wa kwanza, manake amepata wakati wa likizo ya mwaka jana kuingia mwaka huu. Kwa hiyo tulipopima mwanzoni mwa mwaka huu ndio alibainika kuwa mjamzito.
Halmashauri ya wilaya Kigoma kuna shule 27 za sekondari zenye wanafunzi 12,052. Baada ya likizo ya dharura kutokana na tishio la korona, waliorejea shuleni ni wanafunzi 11,981, sawa na asilimia 99, na waliobainika kuwa na ujauzito ni wasichana 7. Sheria ya elimu ya mwaka 1978 na marekebisho yake ya mwaka 1995 na 2002 inatamka kwamba mtoto wa kike akipata mimba ni ushahidi kwamba amefanya ngono kinyume cha sheria za shule, hivyo anafukuzwa shule. Sheria hii imemgusa Anyesi aliyepewa mimba na mwanafunzi mwenzake wakiwa likizo, ambaye pia naye hayuko salama.
Huyu kama atakuwa ni mwanafunzi ana umri wa zaidi ya miaka 18, sheria lazima ichukue mkondo wake. Lakini pia kama ana umri chini ya miaka 18, mahakama itaamuru kwa jinsi itakavyoona kulingana na sheria za kimahakama. Lakini oro ni oro kwamba mwanafunzi hata kama ni mvulana, mwanafunzi amempa mwanafunzi mwenzake, wote wana makosa, wanatakiwa wachukuliwe hatua.
Mzee Ernest anahofu kwamba yaliyomkuta binti yake yanaweza kuwakuta wengi zaidi.
Shule zisizo na bweni inakuwa ni rahisi. Kwanza unaona hakuna bweni, halafu yale masomo ya jioni pia wanarudi kule jioni kitu kama saa 1 au moja na robo au na nusu. Kwa kweli mabinti na vijana wanakuwa na wepesi wa kukutana.
Utaratibu huu wa kuwapima wasichana kila baada ya muda fulani ili kubaini ikiwa wana ujauzito ama la ni jambo moja ambalo hata hivyo haliwezi kupunguza mimba shuleni. Pengine mtindo uliotumika wilayani Mbogwe mkoani Geita unaweza kuigwa. Hapa bodi ya makamati ya shule wanakubaliana na kila mzazi kusaini hati maalum ya kukiri kuwa mlinzi wa binti yake mpaka pale atakapomaliza masomo. Vinginevyo atawajibika kwa chochote kitakachokatisha masomo ya binti yake. Faraja Sendegeya, na hii ni makala ya Ufunguo.